Usiku mrefu kimya kinazungumza, machozi hayakai moyoni. Karobo, karobo, kulikuwa na nyumba.
We mpumbavu nini? Kwa hiyo kila siku nakuja kuomba msaada pa dukani kwangu, si ndio? Hiyo 200 ndio faida yangu mimi. Sikia, unataka kunichanganya we mtoto, nitakufanya kitu kibaya. Nimeshachanganyikiwa hapa. Kwanza biashara yangu haiende, kisha unaanza kuniletea mimi mambo ajabu ajabu, nikupe 200, si ndio? Wewe au ni mchawi, si ndio?
Bro, amekosea nini huyo mtoto lakini? Kwa sababu mimi sioni kosa lolote lile. 200 si sababu ya wewe kumuumiza huyo mtoto. Haya, umemsukuma hapa, wangeanguka angetokea kichwa ingekuwaje? Nakuuliza ingekuwaje? Hebu bro, vitu vingi tumia utu, usitumie hasira. Hasira sio mzuri. Hasira zinaponza watu wengi sana kwenda jela. Ehe, shauri yako ndugu yangu, nakusii tu lakini.
Oya, sikia, ukitaka kumsaidia sasa mchukue mpeleke nyumbani kwako. Nimeshasema tena, anaongea kwa mara ya mwisho. Akitaka tena kukanyaga hapa, oya, huyu mtoto nitamfanya kitu kibaya.
Kama mimi kukomba 200 imekuwa shida, basi nisamee kakaangu, lakini sikuwa na nia mbaya.
Umeona? Mtoto ni mpole sana, ila wewe tabia yako sio mzuri kaka. Badilika, usiwe hivyo. Ndio maana hata wateja upate hapa dukani kwako. Wewe vipi bwana?
Wewe, nimeshasema ondoka. Ondoka!
Hakuna hela imepotea, hakuna kitu na nategemewa matuma.
Shenzi mkubwa.
Kwa hiyo ndio umelizika, si ndio?
Mimi nimeshakwambia hivi, kama unamwonea huruma huyo mtoto, we nenda kamchukue, nenda kaishi naye au msaidie, lakini hapa kwangu sitaki nimuone. Hii pesa naitafuta kwa jasho, umesikia? Kila siku silali, napambana, kisha unataka kuniletea mambo yako ajabu. Wewe 200 200. Ukitaka kumsaidia nenda kamsaidie, sio mimi.
Sawa, lakini kumbuka nilichokwambia, utu ndio kila kitu, pesa sio kitu. Sawa? Kwa heri.
Mume wangu. Mume wangu, samahani. Mama anaumwa sana kijijini. Nilikuwa naomba unipatie pesa nimtumie kwa ajili ya matibabu. Si unajua mimi ndo binti yake ananitegemea.
Brenda, mke wangu, usitaki kuniambia pesa zote umezimaliza kiasi kwamba hujaacha hata akiba kuweza kumtumia mama yako mzazi. Kweli? Are you serious? Kipindi ambacho maisha yamekuwa ni magumu, wewe ndo kwanza unaleta gharama zisizokuwa na msingi. Hayo ni mambo gani mke wangu? Hivi kwa staili hiyo tutafika kweli au tunakomoana?
Yaani hapo tu ndo ninaposhindana mimi na wewe, kwa sababu ya ubaili wako na ubishi wako. Yaani sijui waha mkoje jamani. Mwanzo ulisema saluni inamaliza hela, nimeamua kunyoa ili nikupunguzie matumizi yasiyo ya lazima. Alafu sasa hivi unaniambia nini? Kwanza pesa yenyewe unaisema ilikuwa shilingi ngapi hadi niache akiba, au unanijaribu? Sinaongea na wewe.
500,000 umemaliza hata wiki haijaisha. Hivi haujui 500,000 ni mshahara wa mtu? Kuna watu wanafanya kazi kila siku hadi mwezi ili waweze kupata 500,000, lakini wewe 500,000 unimaliza ndani ya wiki moja. Alafu unasema unadharau 500,000 wewe. Unadharau 500,000 Brenda?
Mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo, na ndio maana kabla hata hujaja kunioa nilikuwa sijafubaha. So usishangae mimi kutumia 500,000 kwa wiki.
Sina kingine cha kuongea. Ukihitaji kuongelea mada hizo uweze kunisubiria nikija, okay? Sina kingine cha kuweza kudiscuss kuhusiana na mambo ya 500,000 mimi. Sina hela. Kama unahitaji tuongelee mambo hayo, subiri nije. Naenda kwenye mishemishe zangu, usinicheleweshe sasa hivi. Usinicheleweshe kabisa.
Wewe pesa mbona utatoa tu? Mimi hapa sijafuata mapenzi baba, nimefuata pesa. Mapenzi yapelekea Wahindi, hapa tuko TZ.
Usiku mrefu kimya kinazungumza, machozi hayakai moyoni. Karobo, Karobo, kulikuwa na nyumba iliyojaa kicheko, mama akicheka, baba akitoa tumaini. Lakini upepo wa mauti ulipovuma ghafla, uliacha giza.
Kwani wewe nini lakini? Mimi nimeshachoka maisha ya kubanabanwa. Si uniache na maisha yangu, si uniache niondoke lakini. Eh? Yaani kila siku nakaa kaa ndani kama vile mimi mfungwa.
Tena mke wangu, nikwambie kitu kimoja ambacho sichokijua, sawa? Wewe mtindo wako ambao unataka kuendekeza sasa hivi ndio mtindo ambao unafanya mpaka tuvutane vutane hapa barabarani. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ndoa yetu na miezi 3. Na tabia yako utaacha lini kunywa pombe lakini? Eh? Alafu kumbuka wewe ni mke wa mtu. Wewe ni mke wangu, tena mke wangu halali. Kwa hiyo naomba kabisa kuanzia sasa hivi uache pombe. Na kama unakumbuka vizuri, kabla sijakuoa uliniambia kabisa utaacha pombe zako hizo. Sasa nashangaa leo unarudi tena kufanya ule ule ujinga ambao ulikuwa unafanya zamani. Eh?
Hivi ni sheria ipi ya ndoa ambayo imeandikwa mwanamke akiolewa aache kunywa pombe? Na kuuliza wewe niambie. Isitoshe, jana nimetoka tu watu na marafiki zangu. Hakuna chochote kibaya kilichofanyika. Wewe unataka tu nikae ndani. Hivyo mwanamume upoje lakini? Ingalia kuwa unajua kabisa kabla hujanioa nilikuwa naishi maisha gani. Alafu sasa hivi unanisumbua sumbua, mniache bwana niondoke zangu.
Tatiana, unapaswa kujua kwamba mwanzo ulikuwa hujaolewa, ndio maana ulikuwa na uhuru wa kufanya kila kitu, lakini sasa hivi wewe upo chini yangu. Kwa hiyo mimi nina mamlaka kukuzuia chochote kile ambacho unataka kufanya afu mimi sijapenda. Tumeelewana? Umeelewa vizuri? Lakini nikwambie kitu, sitaki tena kukuona mke wangu wewe unakunywa pombe, na sitaki kukuona unapotea wakati mimi nipo. Haya sasa ona, wewe begi lako unataka kuondoka wakati kwani ni mkoani, unataka kwenda wapi? Eh?
Hivi aliyekwambia mimi naenda mkoani ni nani? Yaani ni hapa nilipo, nina sehemu kibao za kwenda. Naenda kwa shoga yangu, naenda kupumzika. Nishachoka maisha ya kubanabanwa mimi. Umenisikia? Yaani ndoa yetu ina miezi 3, kama vile nimekaa miaka 3. Mimi siwezi haya maisha. Yaani nipo kama jela. Haya maisha siwezi kabisa, naomba uniache niondoke. Umenielewa vizuri baba?
Sasa sikiliza. Hayo yote sitaki kujua. Ndoa haiwezi kuvunjwa kirahisi kiasi hicho. Wewe ni mke wangu na siwezi nikakuacha kienyeji. Yaani huwezi kuniambia kirahisi rahisi tu nenda kwa shoga yako. Shoga yako ni nani? Ana amri gani na wewe? Labda kama ukitaka kutoa hapa mguu wako uende kwenu huko mkoani Moshi kwa Upaleni huko. Tumeelewana? Wewe, nimekwambia twende nyumbani. Hiyo vitu vingine mimi sitaki kujua. Tumeelewana? Tuondoke.
Sasa nasema hivi, pombe siachi. Hiyo ndio sera yangu ya kwanza na ndio nilikuta nayo.
Malaika, nimekuletea ya mandazi. Wewe ulisema una njaa. Mawili unakula, matatu yanaenda nyumbani. Unasikia? Kula chap chap.
Dada, mandazi unatoa wapi?
Wewe, si umesema una njaa? Unapaswa kula ya mandazi kisha tuende zetu nyumbani. Haupaswi kujua mimi nimeyatoa wapi. Umenielewa? Jangu kufungulia huko.
Dada, bosi unasema una hela au unaiba?
Wewe, haya kuhusu niwe nimeiba au sijaiba. Au hutaki niondoke?
Nataka.
Shika. Kula hapo chap tuondoke.
Asante dada. Mjenge numa leo.
Oh, wewe acha usijali. We kula malize.
Mama, ya ina mama.
Mama, nimekuletea haya mandazi haya, ule alafu unywe dawa.
Umetoa wapi mwanangu mandazi?
Hapana mama, kula kwanza afu ndo nitakwambia nimeyatoa wapi.
Niambie kwanza alafu ndo nile.
Ule kwanza afu unywe dawa mama. Unajua hali yako yenyewe hiyo. Hayo mengine achana nayo, kula kwanza.
Wewe si umetoka hapa una chochote mwanangu?
Ulizi tena. Mwili wake mzima hauinuki hata kusema. Namwangalia macho, macho yanalia kimya.
Nataka kusema lakini sauti imepotea.
Inatosha hiyo, mengine kuleni na nyie.
Mama, mimi kula kwangu mimi sio lazima. Haya maandazi nimekuletea wewe.
Mama, dakorobo hajala.
Mwanangu, kwa nini hujala? Haya, kula sasa na wewe.
Mama, mimi kwa leo sina tamu ya kula. Nimekuletea maandazi kwa ajili yako. Mimi leo nitashinda na njaa. Wewe hata usijali. Unasikia?
Asante sana mwanangu, nashukuru sana kwa kunijali. Mungu akubariki sana.
Sawa. Malaika, kamletea mama maji anywe.
Beba dunia kama mimi si mtoto bado, machozi yananitoka, hakuna wa kunisitiri, nalia kimya kimya, dunia hainisikii. Karobo mimi mtoto wa maumivu, ninaishi kwa wizi ili tu nipate chakula kidogo. Mama hawezi tena hata kuni
Habari za saizi mke wangu. Habari za saizi mke wangu. Sinaongea na wewe lakini.
Hivi wewe, kwani kuitikia hiyo salamu ni lazima?
Tatiana, naelewa kabisa hali uliyokuwa nayo kwa sasa. Ni siku ya pili sasa mimi nawe tuongee vizuri humu ndani. Halafu ukizingatia wewe ni mke wangu. Tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunafanya vitu vingi pamoja. Hili sio jambo zuri kabisa. Kama kuna shida yoyote au kama kuna sehemu tumekoseana, basi ni kukaa chini na kuzungumza. Lakini sio kama hivyo unavyokuwa wewe. Tutakiwa tukae chini tuzungumze, tuweke tofauti zetu pembeni, mambo mengine yaendelee kama zamani. Sawa? Na unapaswa kujua kabisa kwamba sisi ni wanandoa. Mimi na wewe ni mwili mmoja. Kwa hiyo itabidi tushare changamoto zetu. Sawa?
Hivi tumekaa siku mbili hizo hatujazungumza chochote humu ndani. Kuna sehemu yote umepungukiwa ama kuna jambo gani la kwako ambalo umelifanya ukaona alipo sawa kwa sababu hujazungumza na Tatiana? Hebu naomba uniache, usinivuruge kabisa, yaani usinitibue.
Tatiana mke wangu, mimi sio kwamba nakutibua. Nafanya hivi kutafuta amani kwenye ndoa yetu. Endapo wewe ukasirika na mimi nikasirika, unadhani nini tutajenga hapo katikati? Ndio maana nataka kabisa tukae chini tuzungumze vizuri na kila kitu kiende sawa.
Hivi unajua ni mtu wa ajabu sana. Yaani unanistaajabisha kabisa. Ulishawahi kuona wapi kuna amani wakati wa vita? Yaani kiufupi wewe unalazimisha amani na kuna vita.
Basi sawa mke wangu. Mimi nimegundua kosa ni langu. Naomba unisamehe sana.
Yaani hapo ndo unazidi kunitibua.
Usiku mrefu kimya kinazungumza, macho
Nimeshakwambia toka. Ni mara ngapi nimekwambia usikanyage hapa? Ama sitaki niweze kuziona ngwara zako ndani ya nyumba yangu. Kilichokuleta hapa ni nini? Unafuata nini? Nini ambacho ulichoweza kukiacha hapa mpaka uje tena urudi hapa?
Nimeshakwambia sikuhitaji na sitaki nikuone, siwezi nikaishi na chokora ndani ya nyumba yangu. Sikuhitaji, toka! Wewe pamoja na familia yako yote mimi sihitaji hapa nyumbani kwangu. Nimeshawaambia kwamba tumeshamalizana, siwataki.
Ba mdogo, hali ya mama imezidi kuwa mbaya na nimehangaika sana, nimekosa msaada, na ndio maana nimekuja kwako kukuomba msaada. Ba mdogo, mimi kila sehemu nikienda kuomba msaada, wote wananinyima msaada. Sasa nimehangaika kote, nimeshindwa, ndio maana nimekuja kwako hapa, naomba unisaidie.
Naomba unisikilize kwa umakini wewe. Nimeshakwambia maisha yenu hayanihusu. Na kama unahitaji msaada, nenda makanisani pamoja na msikitini, huko utapata msaada, na sio hapa kwangu.
Subiri kwanza mume wangu. Hivi wewe mtoto, ulisikia hapa kuna shirika la misaada? Eh? Au umeona hapo kwenye geti tumebandika bango kama tunatoa misaada sisi? Mbona unapenda kusumbua watu wewe? Na nilivyokuwa sikupendi ungejua. Usingekuwa unajisumbua kuja hapa. Muangalie kwanza.
Naombeni mnisaidie mdogo.
We koma wewe. Mimi naweza nikawa na mtoto kama wewe? Eh? Au kwa unavyojiangalia unaweza kuwa na mdogo kama mimi? Yaani mume wangu, yaani nilivyokuwa simpendi huyu mtoto naona anazidi tu kunichefua. Yaani naomba tu aondoke kwa kweli. Yaani sitaki hata kumuona mimi.
Nakwambia iwe mwanzo na mwisho. Hapa sio matangazo ya sabuni. Hebu toka wewe. Potea.
Analia gizani, hana pa kukimbilia. Moyo wake umechoka, umevunjika vipande. Karobo, Karobo, nani atamsikia? Karobo, Karobo, machozi hayaishi. Karobo, Karobo, maisha yamemkataa.
Niambie shoga yangu, ikawaje?
Kabla hatujaendelea na story yoyote ile, kwanza huyo shemeji yangu yupo?
Eh. Hata hayupo shoga yangu. Lakini pia hata angekuwepo, mimi sio shida zangu, simuogopi, yani wewe jiachie tu. Si unanijua mwenzio.
Hapo ndo nakukupenda. Hebu gonga kwanza. Ehe. Sasa sikia nikwambie kitu. Shoga yangu, mimi nilivyorudi nyumbani, nimefika pale, bwana yule asianze kuongea. Oya, ni ameongea mpaka mimi nilikuwa nakerekwa. Kaniwashia moto pale, mimi nikasema ah, hunijui vizuri wewe. Na mimi nikamgeuzia kibano. Bana, kama nimekuwa hivyo, mimi naomba uniache niondoke kwetu. Maana kwetu sijaua, sijaiba, sijafanya chochote kile kibaya. Kwa hiyo baba, mimi nachukua virago vyangu naondoka. Nilimwambia naondoka kwetu. Akaanza kuniuliza, unaondokaje nyumbani kwenu ni mbali? Nikamwambia wewe, usitaki kujua mimi nitaondokaje. Akaanza kuongea ongea, nikamwambia basi naenda kwa shoga yangu, ili mradi usipigizane hii mikelele. Mimi niache niondoke, kila mtu abaki na maisha yake. Ili mradi tuepushe zile purukushani. Kwani alikubali? Kanikatalia kata kata. Mimi nikakaa nikamnunia. Akaanza kuniomba msamaha mwenyewe.
Ila dada mbaya wewe, kama nakuona. Mimi hata sio shida zangu. Wanaume walivyojaa hivi, nakuwaje na stress mama? Mtoto wa kike jiamini na uzuri huu. Ha? Changamka mtoto wa kike. Sasa kama wewe Tatiana ulivyopendeza hivyo, ukiachana na huyo bwana, huwezi kupata bwana mwingine. Yaani nakwambia uko nje mabwana wako hivi. Wewe tu changamka mama. Dunia inaenda lesi shoga yangu. Wewe unalilia ndoa?
Ila shoga yangu, hivi unajua tunayofanya sio mazuri. Wenzetu huko mtaani wanatafuta ndoa, lakini sisi tunazichezea chezea tu.
Umeona sasa? Wewe hapo ndo umekurupukia ndoa. Mimi mwenzangu aka sio shida zangu. Huku ndani kwenyewe nipo kwa maslahi yangu binafsi. Hayo mambo ya kufuatana fuatana kaa kumbi kumbi mimi naweza. Na nishamwambia huyu bwana, mimi masuala ya kuchunga chunga sitaki. Maana kabla hatujakutana alinikuta nina maisha yangu na ninaishi vizuri tu. Kwa hiyo niliambia kama unataka tuelewane mimi na wewe, niache nifanye kile roho yangu inapenda. Niache niwe huru. Na ndio maana unaona tukienda kula bata, mimi hata siwazi, sina stress kwa sababu najua hata nikirudi saa 8 za usiku siulizwi na hana cha kunifanya kwa sababu yuko hapa.
Ila kweli shoga yangu, hizi ndoa tumezikurupukia tu. Yaani yule bwana yule miezi mitatu kwenye ndoa, ninapokanyaga mguu naye anataka awepo. Kila saa nikitoka tu unaenda wapi? Hata dukani tu.
Anataka ajue nimeenda duka gani. Hii, sidhani kama nitatoboa kwenye hiyo ndoa.
Ndio hivyo udogo. Kwa vipi? Leo tunatoka?
Shoga yangu. Tulie kwanza lipo hili. Alafu hayo mengine yatafuata. Sijui unanielewa vizuri.
Sawa, nimekuelewa. Mama penda penda. Endelea kupenda hivyo hivyo. Ngoja mimi nikakuandalie chakula.
Basi sawa shoga yangu. Yaani kama vile ulikuwa unajua mimi nina njaa. Nenda kwa ndani kaite chakula kwanza.
Nakujua mama cha uvivu. Sio hata shemeji yangu anakula nini maskini ya Mungu.
Kumbe wewe ni mwizi eh? Ndio maana kila siku ulikuwa nakuja hapa kuniomba msaada, kumbe wewe ni mwizi. Sasa leo nataka nikuue.
Oya, kwani kuna nini hapa?
Huyu mtoto ni mwizi. Kila siku alikuwa anakuja hapa kuniomba msaada. Sasa leo namkamata kwa mikono yangu mwenyewe.
Kitoto kidogo kijinsi kama hiki. Watoto kama ndo tunatafutaga mtaani kwetu. Sasa hiki yote tunakichoma moto.
Subiri.
Hakuna hela imepotea, hakuna kitu na nategemewa. Matumaini nimepoteza, njia imekuwa ngumu, nani wa kuniongoza? Natamani nisimame, oh, njia inakuwa ngumu.